Tanzania imepata heshima ya kipekee kuwa mwenyeji wa mkutano 17 wa dharura utakaowahusisha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaotaraji kuanza Septemba 8 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Miongoni mwa viongozi
James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Miongoni mwa viongozi wanaotarajiwa kuanza kuingia nchini kuanzia siku ya kesho ni pamoja na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na wawakilishi wa Rais wa Sudan Kusini na Burundi. Marais hao watawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere na kulakiwa na mwenyeji wao Rais Dr. John Magufuli, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Mkutano huu utafanyika tarehe 8, lakini kuanzia kesho tarehe 7 wageni mbalimbali, viongozi wa mataifa yanayounda Umoja wa Afrika Mashariki wataanza kuingia katika mkoa wetu.
Mkutano huo utakuwa na ajenda za kujadili mkataba wa ubia wa kiuchumi baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, kujadili hatua ya Sudan Kusini kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki na ripoti ya majadiliano ya amani ya Burundi.
Kuna manufaa makubwa ya aina mbili. Yako manufaa yanayomgusa mwananchi anayehusika. Mathalan, wageni wanapokuja hawa haji rais peke yake, wanakuja na delegation kubwa. Ukipata ujio wa marais wa nchi za Afrika Mashariki, manake unapata idadi ya wageni wengi, manake hoteli zinapata wageni, magari ya usafiri yanapata wateja.
Kila la heri Tanzania.